Tabora, karibu Toronto.
Leo nipo mbele yenu kuonyesha maonyesho ya kutengeneza sanitizer ambayo imekuwa na umuhimu sana katika kipindi hichi ambako tuko kwenye janga kubwa la corona. Katika utengenezaji wa sanitizer tunatumia baadhi ya ingredients kama mnavyoziona mbele yenu. Kuna glycerol ambayo tunaitumia katika kutengeneza sanitizer. Kuna hydrogen peroxide ambayo ni kati ya ingredient ambazo zinatumika kutengeneza sanitizer. Kuna carbopol ambayo inaongeza uzito wa sanitizer wakati wa kutengeneza. Pia tuna flavoring agent ambayo ni lemon tunayotumia kwa ajili ya kuweka smell kwenye sanitizer yetu. Katika kipindi hichi cha janga la corona tumekuwa na uhitaji mkubwa wa sanitizer kutokana na according to WHO, nature ya virusi vya corona ina layer ya mafuta nje. Kwa hiyo matumizi ya sanitizer yenye percentage 99 za alcohol ina play part kubwa katika kuua virusi vya corona na kuzuia maambukizi kutoka kati ya mtu mmoja hadi mtu mwingine. Sanitizer tunazotengeneza katika chuo chetu kama mnavyoona mbele yenu, kuna ambazo ni nzito na ambazo ni nyepesi, depend na ingredient zinazotumika. Mfano sanitizer nzito kama hii tumetumia ingredient aina ya carbopol ambayo inaongeza uzito wa sanitizer hii na kuifanya soft wakati wa kutumia. Pia kuna sanitizer ambazo ni nyepesi, tunaweza kutumia kwenye spraying, ambazo hazitumii ingredient ya carbopol, nazo zinatumika katika kuua na kuangamiza virusi vya corona. Ushauri wangu unaopenda kutoa kwa wote wanaonitazama na kwa Watanzania kwa ujumla ni kutumia vitakasa mikono hivi au sanitizer kwa ajili ya kutakasa mikono yao, kuepuka au kuzuia maambukizi ya virusi vya corona kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine na kufanya tuishi tukiwa katika hali ya usalama zaidi.
Kanuni nane za afya zingatia. Mazoezi, maji salama, mwanga wa jua, kiasi, kiasi, hewa safi, pumzika, mwamini Mungu, kiasi, kiasi, hewa safi, pumzika, mwamini Mungu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.